Kama huyu Ikana angekuwa, tungekuwa hapa. Tumekuja hapa mambo na masomo, tumekuja hapa mambo na masomo. Tunataka tuone watoto wetu wakisoma kwa bidii, watoto wetu wakiendelea, na education is the key. Masomo ikiwa vizuri, sisi watu wa hii eneo ya magharibi, sisi watu wa eneo ya magharibi sana sana Vihiga, Shinyalu, Ikolomani and Kakamega, sisi tunajivunia masomo, tunaenzi masomo, tunataka tuone watoto wetu wakisoma. Na masomo imefanya Ndindi Nyoro ametoka kule Kiharu amefika hapa Shinyalu. And I want to tell Honorable Ikana he's doing very well, kwa sababu nimeona ameenda kufanya benchmarking, anatembea kila mahali, anatembea Nandi, anatembea kila mahali akiona maendeleo ya masomo, naye amekuja kuleta the same hapa Shinyalu. Pigeni Ikana makofi. And teachers, you are our pride. You mold for us these children mpaka a level that watafika. Tunawapenda sana, tunataka muendelee namna hivyo. You are our pride. And parents too, take care of the children. I'm a mother, I always cry about the girl child. Kindly take care of the girls at home, and especially when they are on recess, take care of them. Boy child too. Somebody will ask me, why not bothered? I'm a mother of boys. Boys also should be taken care of. I don't want to see anybody messing with a boy child or a girl child. That is my, hiyo ndio mimi. Adagala nikilala naota mtoto kijana, nikilala naota mtoto msichana. Wakuwe protected ndio wasome, Kenya hii iweze kuinuka, hasa sehemu yetu hii ya mkoa wa Magharibi. Makofi kwa watoto wasichana na vijana. We want to see quality grades. We want to see Mukumu here is a giant. Mukumu Boys, Mukumu Seminary, and others must follow. We want to see quality grades from our region so that tutajua when Khalwale retires, and he's retiring very soon tomorrow, I want to see Alphonse there coming up. I want to see another Shindu Shindu springing up. Si namna hivyo? Ama namna gani? Mimi nimekuja hapa tu kwa sababu ya hiyo, sababu napenda masomo. I want to see schools excel. Na mimi ningeenda kupenda kuambia watu wa Shinyalu, Ikana hii ni mwaka wake wa kwanza. Tulitembea hapa, tukazunguka hapa, mkatupa kura kwa chama cha ANC ambacho mimi ni deputy party leader. Na naomba watu wa Shinyalu, muhula wa kwanza huwezi fanya chochote. Sisi na kina Ndindi Nyoro na hao wenzetu tumeenda na tumeenda na bado tunaenda. Na naomba mkirudisha huyu Ikana, mtaona ghorofa zenye ziko hapa kwa neighborhood hapa pia zote zikifika hapa Shinyalu. Na sasa wacha niongee kwa mambo ingine. Wabunge wako hapa, si mmeona hapa Kenya mzima? Mmeona hapa mtu ya ODM akigonga mtu wa ANC? Mmeona wa UDA akigonga mwingine? Mimi kama mama nataka amani idumishwe. Kuna migogoro naona magazeti ikiandika, hawa watu wetu ni wazuri sana, mimi nawapenda. Naona mgogoro wakiandika hapa, hii inatokea ngumi hapa, ngumi hapa. Hiyo ngumi zingoje kidogo. Sisi tunataka tufanye maendeleo, tunataka tuone hawa kina mama wakifanya biashara kwa amani, wakiweka pesa mfukoni. Na hiyo ndio kitu tulikuwa tuna campaign, tulikuwa hapa Shinyalu tukiambia watu, serikali hii ya Kenya Kwanza mkiiweka wachukue viti, pesa zitaweka mfukoni. And that's what we want. Maendeleo tunataka. Bwana Ndindi Nyoro, tusirudie hiyo. Mimi najua hii barabara yetu ya kutoka airport mpaka kule the other side of Nandi iko kwa budget, lami inawekwa. I know Maseno route mpaka Kombewa iko kwa budget, lami ipite. Hapa Kaimosi through hapa Mseno lami tunajua umeweka. Ile ya Mago, Mululu, Chavogere mpaka kupita hapo kwangu, I know umeweka kwa budget, na hapa hatubembelezani, tunajua lazima zifanye nini, ziwekwe. Si namna hivyo? Si yako hapa? So tuko na mambo gani ingine? Ama aje? Si ni hivyo? Tusilielie sana.
Mpaka umugeni amanya za kulilalila. Kunyi bandu barusha sikobeno boge. Sikobeno boge. Kandi ni mwenza milane weni. Hey, kuisie kwekoyele kugeto no. Nandagenda muno garane mbona. Mangana gabandu kudegera zindenga mudegera zindenga muleke kabisa. Bundu bizuka muno nabora gege gatawe gatawe yote ifanye nini? Ishindwe.
Asante Mama Adagala. Asante, nimwite kwa wepesi Mheshimiwa Dick Maungu,